Limited. Sisi tunajishughulisha na uagizaji wa magari kutoka nje ya nchi. Tuna maana ya Japani, Uingereza pamoja na Dubai. Kampuni hii ya Melona Company ilianza mnamo mwaka 2019 na mpaka sasa ina ofisi katika mikoa miwili ambapo ni Dodoma na Dar es Salaam. Kwa Dodoma tunapatikana Dodoma Hoteli mkabala na Railway Station, lakini kwa Dar es Salaam tunapatikana jengo la GSM Salamanda Tower ghorofa namba 6. Leo tumewaita hapa kumtambulisha balozi wetu ambaye ni Bwana Lux. Tumeona anafaa katika kututambulisha na kututangaza sisi kama kampuni. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Bwana Lux kuwa balozi wetu na kuwa partner wetu katika kampuni yetu ya Melona.
Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante sana.
Kuongea na Watanzania ukiwa kama balozi wa Melona, lakini pia kama partner wa Melona. Karibu sana.
Yes, mimi nashukuru Bwana kupata kwanza nafasi hii na pia nashukuru sana Melona kwa kuweza kunipa hii nafasi, maana najua kuchaguliwa sehemu ina maana kuna kitu ambacho nyinyi nafikiri mmekiona naweza kusaidiana na nyinyi kufikisha Melona pale ambako inatakiwa iwe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hii nafasi, labda cha kuahidi tu kwamba nitafanya kadri ninachokiweza kuhakikisha naibeba brand ya Melona ili ifike pale ambako nyinyi mnahitaji.
Ndio. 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 Sawa, basi tunashukuru sana.
Of course mimi kama Lux nina vitu vingi na kulingana na sanaa yangu namna ninavyoipeleka kwa watu, design ya watu ambao wanaipokea, najua nitafanya kila ninaloliweza kupitia ile ile sanaa yangu ili wajue Melona ni kitu gani, kwa sababu na Melona inaagiza magari kama ulivyosikia kutoka Dubai, kutoka UK, kutoka wapi?
Na Japani, Jakarta,
Jakarta, UK,
Okay, kama Melona kama inavyofahamika inaagiza kutoka UK, kutoka Japan, sehemu mbalimbali na Dubai.
UK na Dubai.
Kwa hiyo mimi nitatumia sanaa yangu ili kuiweza kuifikisha brand ya Melona sehemu ambayo inahitajika. Na naamini naweza, na ndio maana mpaka wao wamekuja wamesuggest Lux, sio mtu mwingine. Nafikiri kwa uwezo wangu mimi nitainyanyua kama nilivyo mimi. Melona itakuwa, kwa sababu mimi ninachokifahamu sasa hivi, kwa mfano mimi nimeshaagiza ya kwangu, yani ilitakiwa mpaka leo imefika, ila kulingana na mambo ya bahari na vitu kama hivyo, nafikiri ndani ya wiki hii mzigo unaingia, sio Kigali, Ndinga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msiwe na pressure. Asante sana.
Tumia fursa hii kuzungumza na mashabiki zako, lakini hata mashabiki wa maeneo ambayo wewe upo unapatikana, wekundu wa Msimbazi, washabiki wa soka, mashabiki wa kwako wewe, wa sanaa kwa ujumla.
Of course niseme mashabiki wangu, kwa sababu hata wale ambao labda hawajanifollow mimi nafikiri wote ni mashabiki wangu, kwa sababu wanapita na wanashuhudia kazi zangu za hapa na pale. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba kama mtu ambaye anahitaji kuagiza gari aje tu Melona, waone Melona, anaweza kaagiza gari yake ndani ya muda mchache gari yake inaingia, afu vitu vingine vinaweza vikaendelea, kwa sababu hapa sasa hivi samani tu naweza nikamtaja mtu mwingine. Naona tajiri Mo hapa amenitumia message, kwa sababu unajua mimi ndo niliosuggest, sababu Mo alikuwa anataka mimi ndo niwe msemaji wa Simba. Sasa nikamwambia hapa naomba awe Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi ndo niliosuggest awe Ahmed Ally. Kwa hiyo kama hivi unavyoona kwamba matajiri washaanza kuwa karibu na mimi, nafikiri kuna kitu ambacho wamekiona, sio mbaya sana. Niwaambie tu watu waiamini Melona, waithamini Melona, waagize magari kupitia Melona Motors Limited.
Shukrani, tukutakie kila la heri.
Mkurugenzi, labda
Ndio. Sisi tunaangalia mtu ambaye anakuwa na impact ya moja kwa moja kwenye jamii. Kwa hivyo Lux tulimchagua kwa sababu pia yuko kwenye sekta sana sana ya michezo. Na michezo tunajua kuna watu wengi sana ambao wanafuatilia sekta ya michezo. Lakini pia Lux tulimuona ni mtu ambaye kimpatia ubalozi anafanya jambo kama la kwake. Hafanyi kama tu kazi, lakini analichukua na analivaa katika uhusika ambao wenye ubora. Kwa hiyo tumemchagua, tumeona ni mtu ambaye anaweza kawa balozi wetu akatangaza vizuri, lakini pia ni mbunifu. Kwa hiyo ndio sababu ambazo zimefanya tumemchagua Lux.
Okay, kwa mimi hapa mimi nafikiri unajua bwana, ukifanya kitu kizuri hapa mjini watu wote wanaona. Kwa sababu nafikiri labda kama alivyosema hapa tajiri kwamba ameona impact yangu na anaamini kwamba mimi na mimi mwenyewe naamini kupitia jina langu na brand yangu. Lux ni mtu mkubwa, unajua matajiri wamenifollow wengi, nyinyi wenyewe mashahidi.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hichi kitu kitabebwa na kitafika sehemu kubwa kwa kutumia mimi. Mimi nitafanya hili jambo kama la kwangu. No matter bila kulipwa, lakini of course labda bosi hapa kasahau kidogo, jamani, na mimi kuna viasilimia japo vichache.
Ndio. Ndio.
Nimeweka huko kidogo.
sawa.
Kwa hiyo
Nahisi kwako swali la mwisho.
Ndio.
Huyu jamaa mkataba wako umekaaje?
Ndio.
Umesaini dili la miaka mingapi?
Ndio. Sawa.
Na labda kama una inaweza ikatajwa kiasi, sio mbaya, kwa sababu
Ndio. Ndio.
huyo ataka akaniroge, wewe taja tu dili miaka mingapi yule, wewe unataka shilingi ngapi yani?
unashirishi na journalist. Okay, hebu tuambie mkataba wake wa jamaa umekaaje, miaka mingapi na vitu kama hivyo.
Sawa kabisa. Kwa sasa hivi Kwa mkataba wa Luxy amesaini takribani kwa upande wa ubalozi amesaini mkataba wa mwaka mmoja ambao utakuwa ni kuanzia Januari 2022 mpaka Disemba 2022. Lakini pia mbali na kuwa balozi, pia ni miongoni mwa watu ambao wameweka pia pasenti katika Melona kwamba ni partner ambao wanamiliki si chini ya 10% ya kampuni.
Nipigie makofi sasa, acheni roho mbaya tena.
Hongera sana. Okay, wewe utakuwa unafanya nini? Una labda utakuwa unaegesha magari au unavaa nguo au unafanya yani kitu gani ambacho utakuwa unafanya?
Mimi na play hapa kama ambassador, na kitu ambacho nitakuwa nakifanya mimi ni kubeba brandi ya kampuni na yani kuibeba mgongoni brand ya kampuni. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitahusu kampuni, kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kitu chochote kinahusiana na kampuni, anaweza akaja kwenye DM yangu akapata majibu, akauliza swali na nikamjibu kama mhusika kwenye ofisi. Kwa hiyo sio tu ambassador. Kwa hiyo mimi nita play part ya kwangu ya uambassador, lakini pia kitu chochote ambacho kinahusiana na kampuni unaweza kuniuliza DM na nikakujibu hapo hapo.
Okay, ngoja kidogo mheshimiwa kidogo. Sorry.
Ndio. Kwa sasa mipango ya kampuni ni kuwa na yadi ya kuuza kabisa magari ambayo yako ni ready made stock, lakini kwa sasa hivi hatuna yadi ya magari ambayo mteja anaweza akachukua. Lakini utaratibu wetu ni rahisi sana. Malipo kwetu ni 50%. Cha kwanza, mteja anafika anachagua gari na baada ya hapo ana deposit 50% na gari ikishafika bandarini anamalizia 50%. Baada ya hapo tunafanya clearing na registration na ofa zote anapatiwa na anakabidhiwa gari yake.
Sawa, tuchukue kata basi kama mna sign au mnapiga picha mnasimama.